Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na nyota ambao wanakwenda kuvunjiwa mkataba katika dirisha dogo la usajili, na Yanga Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa Augustine Okrah Magic, mchezaji wa kimataifa, na Yanga walikuwa na wachezaji 12 wa kimataifa. Kwa hiyo ni lazima watakwenda kumpunguza nyota mmoja kwa sababu ya usajili wa Okrah. Na taarifa za ndani kabisa ni kwamba Yanga wameweza kukamilisha usajili wa Bull Striker la kimataifa. Kwa hiyo ni lazima tena Yanga waweze kumuondosha mchezaji mmoja wa kimataifa. Sasa habari za ndani kutoka ndani ya uongozi wa Yanga Sports Club, hii ndiyo orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao wanakwenda kutemwa katika dirisha hili dogo la usajili kuweza kuupisha usajili wa mchezaji Augustine Okrah sambamba na mshambuliaji ambaye Yanga wameweza kumsajili. Nyota wa kwanza ambapo taarifa zinaarifu ni kwamba Hafizi Konikoni, huu ni mshambuliaji ambaye alijiunga na Yanga Sports Club katika dirisha kubwa la usajili, na Yanga walitarajia mambo makubwa kutoka kwake mshambuliaji huyu ambaye rekodi zilimbeba akiwa kule Ghana, alionekana kuwa mzuri kwenye kuscore. Sasa mara baada ya kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, mchezaji huyu amekuwa akisuasua pindi anapopewa nafasi ya kucheza. Tunaona hafanyi vile ambavyo watu wengi walikuwa wakitarajia kutoka kwake. Kwa hiyo ndio hivyo Yanga inavyoarifiwa ni kwamba mchezaji huyu alikuwa na kikosi kinachoshiriki Mapinduzicup, lakini aliweza kuondoka visiwani Zanzibari na kurejea jijini Dar es Salaam ni kutokana na uongozi wa Yanga kumwambia wazi kwamba wanakwenda kuachana naye katika dirisha dogo la usajili, kwa hiyo atafuti changamoto nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo, Hafizi Konikoni ni mshambuliaji wa kwanza wa kimataifa ambaye Yanga wanakwenda kumwacha ili kuweza kupisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa mwingine ambaye Yanga wameweza kumsajili na atakwenda kutangazwa kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa tarehe 15. Lakini imebakia nyota mwingine ambaye Yanga watakwenda kumwacha. Sasa hapa kuna upinzani mkubwa kwa sababu ni nyota wawili, ambapo katika nyota wawili mmoja wapo Yanga wamepanga kwenda kumwacha. Nyota wa kwanza ni beki wa katikati Gift Fred ambaye kwa sasa ameweza kuwapasua vichwa mabosi wa klabu ya soka ya Yanga kutokana na uwezo mkubwa ambao beki huyu ameweza kuonyesha katika michuano mikubwa ya Mapinduzicup. Cha kwanza utulivu wake, bila kusahau uwezo wa kuweza kuzuia mashambulizi. Kwa hiyo Young Africans kwa upande mwingine ilikuwa wamepanga kuachana na beki huyu, lakini kutokana na ubora ambao ameweza kuonyesha kwa sasa Yanga wanafikiria kumwacha endelee kubaki kwenye kikosi cha Yanga ama kumtema. Kwa hiyo kwa sasa taarifa zilizopo ni kwamba kutokana na uwezo ambao mchezaji huyu alionyesha, basi huenda Yanga wakamwacha ama wasimwache. Lakini nyota mwingine ni Jesus Ducapel Moloko ambaye yupo katika rada za kuachwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba Jesus Moloko kutokana na performance mbovu ambayo ameweza kuionyesha nyota huyu, huenda Yanga wakaachana naye katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo kwa sasa kilichopo, Yanga wanaangalia uwezekano wa kumwacha Gift Fred ama mchezaji Jesus Ducapel Moloko kwa sababu tayari Yanga wamemsajili Okrah. Kwa hiyo kama kumsajili Okrah ni lazima wamteme nyota mmoja. Kwa hiyo kwa sasa mizani inaonyesha huenda mchezaji Jesus Ducapel Moloko akaachwa ama Gift Fred kutokana na vile ambavyo vimeweza kuonyeshwa na wachezaji hawa katika Mapinduzicup. Mara baada ya kuitazama orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Young Africans wanakwenda kuachana nao hii leo katika dirisha dogo la usajili, basi turudi katika ile orodha ya wachezaji wazawa ambao Yanga wanakwenda kuwatema. Nyota wa kwanza ambaye Yanga tayari wameweza kumtema ni Crispin Ngushi ambaye ameweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Ihefu, lakini taarifa zinadai kwamba Dennis Nkane Zewanda Kid, mchezaji huyu anahusishwa kutolewa kwa mkopo na yeye katika klabu ya soka ya Dodoma Jiji ni kutokana na kocha Gamondi kupendekeza mchezaji huyo aweze kutolewa kwa mkopo ili kuweza kwenda kuongeza ujuzi katika klabu hiyo ya Dodoma Jiji. Lakini nyota mwingine mzawa ambapo taarifa zinaarifu huenda akaondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club katika dirisha hili dogo la usajili ndani ya Yanga Sports Club ni mchezaji Anaofahamika kwa jina Farid Mussa Maliki, ambapo mchezaji huyu tunaona chini ya kocha Gamondi hana furaha kwa sababu hapewi nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo huenda siku ya leo kabla ya dirisha dogo la usajili Farid Mussa Maliki naye akatimka katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wako confirmed kuondoka Yanga Sports Club kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa siku ya leo.